Kushangilia ushindi. Lo, tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Lo, imbeni upendo wa ajabu wa Yesu, imbeni rehema zake na neema yake. Katika makao yenye kung'aa na yenye baraka, yeye atatuandalia mahali. Lo, tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Tunapotembea njia ya msafiri, mawingu yatatanda anga, bali siku za kusafiri ziishapo, hakuna uvuli wala kiwingu. Tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Basi tuwe wa kweli na waaminifu, tukitumaini, tukitumika kila siku, mtazamo wake tu mmoja katika utukufu. Je, tabu za maisha zitalipa? Amina. Tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Twendeni mbele, tumewekewa zawadi. Hivi punde uzuri wake tutauona. Hivi punde malango ya lulu yatafunguka, tutazikanyaga barabara za dhahabu. Nani anayekwenda huko? Tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Oh, tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Ubeti wa mwisho. Twendeni mbele, tumewekewa zawadi. Hivi punde uzuri wake tutauona. Hivi punde malango ya lulu yatafunguka, tutazikanyaga barabara za dhahabu. Tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Hebu tumpigie makofi usiku wa leo.
Let's hear it.
Hebu nisikie utukufu.
You're ready.
Mko tayari? Lo, tutakapofika sote mbinguni, hiyo itakuwa siku yenye furaha jinsi gani! Tutakapomwona sote Yesu, tutaimba na kushangilia ushindi. Amina.
Are you going to shout the victory?
Unataka kushangilia ushindi? Woo! Bwana asifiwe. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
I've got the joy,
Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Imo moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu.
Nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu. Nina changamko kwa ufunuo moyoni mwangu. Wapi? Limo moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina ufunuo moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina ufunuo moyoni mwangu. Amina.
Who's happy for that revelation?
Nani aliye na ufunuo huo moyoni mwake?
Oh, mercy.
Lo, rehema! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Let's give him a real big praise.
Hebu tumpigie makofi mengi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I've got the joy, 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 joy Where?
Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Moyoni mwangu.
My heart. Where?
Wapi? Moyoni mwangu.
My heart. I've got the joy, joy,
Nina furaha, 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 furaha moyoni mwangu. Wapi? Imo moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Ninayo furaha, furaha kweli. Nina upendo wa Yesu moyoni mwangu. Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Is everybody happy to be here tonight?
Je, kila mmoja anayo furaha kuwepo hapa usiku wa leo? Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. I'd like to welcome everybody here.
Ningependa kuwakaribisheni kila mmoja hapa.
Welcome all to our hookup across the whole world.
Karibuni nyote kwenye muunganisho wetu wa simu kote ulimwenguni.
Welcome tonight in the name of the Lord Jesus.
Karibuni usiku huu katika jina la Bwana Yesu.
Isn't that wonderful?
Je, hiyo si la ajabu?
They're standing for you.
Wanasimama kwa ajili yenu. Amen. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Mwaweza kuketi.
There's not another word, not another ministry in the world that can unite the people, that can bring them together, except for this message and this messenger, which is none other than the Lord Jesus Christ.
Hakuna neno lingine, hakuna huduma nyingine ulimwenguni inayoweza kuwaunganisha watu, inayoweza kuwakusanya pamoja, isipokuwa ujumbe huu na mjumbe huyu ambaye si mwingine ila Bwana Yesu Kristo.
Hey!
Amina.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
How many visitors do we have here tonight?
Tunao wageni wangapi hapa usiku wa leo?
I hear that there's quite a few.
Nasikia kuna wachache sana.
Quite a few visitors.
Wapo wageni wachache.
Well, welcome, all of you.
Naam, karibuni nyote katika jina la Bwana.
In the name of the Lord, it's nice to have you all here.
Ni vizuri kuwa pamoja nanyi nyote hapa.
We're going to, I don't know if you knew this or not, but we're going to just spend the night.
Tunakwenda, sijui kama ulijua hili au la, lakini tutautumia tu usiku huu. Lo.
Well, they say an ice storm's coming, so I don't want to send you out in that.
Vema, wanasema dhoruba ya barafu inakuja. Kwa hivyo ninamaanisha, unajua, sitaki kuwatuma huko nje katika hiyo.
The devil tried to stop us last time, but they sent another storm.
Shetani alijaribu kutuzuia mara ya mwisho, lakini katika akatuma dhoruba nyingine, ikawa kama tunakuja.
It's like, we're coming. We're coming. We're coming.
Tunakuja.
Praise the Lord.
Tunakuja. Bwana asifiwe.
I've been waiting for a couple weeks now, and as I'm to tell you something, I want to make an announcement, a very important announcement, and I'm excited to tell you all about it.
Nimekuwa nikingoja kwa wiki kadhaa sasa ili niwaambie jambo fulani. Nataka kutoa tangazo. Tangazo muhimu sana. Nami ninayo furaha kuwaambia yote kulihusu hilo.
But it is only for certain people.
Lakini ni kwa watu fulani tu, sio kwa kila mtu.
It's not for everybody.
Kwa hivyo ni kwa bibi mteule tu.
So it's only for the elected lady. Hey,
Amina.
there they are.
Ndio hawa hapa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Only those ones that were foreknown by God before the foundation of the world, that was in his spiritual gene before there was a world, part of his great family, all part of God's family.
Ni wale tu waliokwisha julikana na Mungu tangu mwanzo, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ambao waliokuwa katika jeni yake ya kiroho kabla hapaja kuwako na ulimwengu, sehemu ya ile familia yake kuu, wote walio sehemu ya familia ya Mungu.
Aren't you glad to be part of God's great family?
Je, una furaha kuwa sehemu ya familia kuu ya Mungu?
We are the very personality of God.
Sisi ndio utu halisi wa Mungu.
He gives us our human characteristics, but I have characteristics of my Father.
Alitupa sisi tabia zetu za kibinadamu, lakini mimi ninazo tabia za baba yangu zote mbili.
Both. I want them both, but I want it of him.
Ninazitaka zote mbili, lakini nimeitaka zile za Hizo ndizo tabia zilizopo ndani yetu.
That's the characteristic That are in us. So we're from his very genes. And he put on a wedding band on us before the foundation of the world.
Kwa hiyo sisi tumetokana na jeni yake hasa, naye alituvisha utepe wa harusi kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
I'm married to him. You're married to him, sons and daughters of God.
Nimeolewa naye, umeolewa naye, wana na binti za Mungu.
And I'm only talking to those that are waiting for his coming, waiting for the rapture, waiting for the coming, the descending of the Lord.
Nami nazungumza tu na wale wanaongojea kuja kwake, wanaongojea unyakuo, wanaokungojea kule kuja kushuka kwa Bwana.
Am I speaking to anybody out there?
Je, ninazungumza na mtu yeyote nje huko?
Is that all you people?
Je, ninyi wote enyi watu?
Okay.
Vema, amina.
Amen.
Amina.
Yeah, we
Ndiyo, sisi tunangojea. Hapo.
We're at amen.
Hiyo ni amina. Mweza kuketi.
I know you strangers, we do stand up a lot, and I say that a lot, but we are happy.
Najua kwenu ninyi wageni sisi husimama sana, nami nasema hivyo sana, lakini tunayo furaha. Tuna furaha sana.
We're so happy. Why can we not be happy?
Kwa nini hatuwezi kukosa kuwa na furaha?
Because that we are that elected lady.
Kwa sababu sisi ndiye yule bibi mteule.
We are that one that's looking for that.
Sisi ndio wale ambao tunaolitazamia hilo.
Well, I've got some wonderful news for you tonight.
Vema, ninayo habari nzuri kwenu usiku wa leo.
He has descended.
Yeye ameshuka, yuko njiani, yuko njiani.
He's on his way. He's on his way.
Woo!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Amina, amina.
Amen. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated. Isn't that wonderful news?
Mwaweza kuketi. Je, hiyo si habari ya ajabu?
That's quite an announcement.
Hilo ni tangazo moto moto.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
There's three things that happens: a voice, a shout, and a trumpet.
Kuna mambo matatu yanatukia: sauti, mwaliko na parapanda.
It has to happen before Jesus appears.
Yanapaswa kutukia kabla ya kuonekana kwa Yesu.
Now, a shout.
Sasa mwaliko, Yesu anafanya yote matatu wakati yeye anaposhuka.
Jesus does all three of them when he is descending. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
A shout?
Mwaliko.
What is a shout?
Mwaliko ni nini?
It's the message going forth first.
Ni ujumbe ukitangazwa kwanza, kile chakula cha uzima kilicho hai kikimzaa bibi harusi.
The living bread of life bringing forth the bride. It's a message to get the people together.
Ni ujumbe wa kuwakusanya watu pamoja.
It's Malachi 4:5 time.
Ni wakati wa Malaki 4:5. Woo!
Amen.
Amina.
That's what time it is.
Huo ndio wakati uliopo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
And that bride will be word upon word upon word.
Naye huyo bibi harusi atakuwa neno juu ya neno juu ya neno.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. What a year 2017 was to the bride of Jesus Christ.
Mwaka wa 2017 ulikuwa ni mwaka ulioje kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
What things that the Lord did for us in that last year.
Ni mambo yaliyoje ambayo Bwana alitutendea katika mwaka huo uliopita.
There's never been a greater time.
Hakujawahi kuwa na wakati mkuu zaidi kama huo.
There's never been a greater year than there was last year.
Hakujawahi kuwa na mwaka mkuu kuliko ulivyokuwa mwaka jana.
And we were living in it.
Nasi tulikuwa tukiishi ndani ya huo.
We were part of it.
Tulikuwa sehemu ya huo.
It is. It was the greatest year of all time.
Uko hivyo, ulikuwa ndio mwaka mkuu kuliko yote. Kama tunaamini kile nabii huyo alichosema, alisema huu ndio wakati ulio mzuri zaidi wa kuishi ndani yake ulikuwa hivi sasa, dakika hii.
If we believe what that prophet said, he said, this is the greatest time to live in was right now, in this very minute. So every minute that we live is the greatest time on earth because it's closer and closer to his coming.
Kwa hiyo kila dakika tunayoishi ndio wakati ulio mkuu zaidi duniani, kwa sababu uliko karibu zaidi na zaidi kule kuja kwake.
So we're the greatest people because we're the bride living in the greatest time that there ever was.
Kwa hiyo sisi ndio watu wakuu kuliko, kwa sababu sisi ndio bibi harusi tukiishi katika wakati mkuu zaidi uliopata kuwako.
That was 2017.
Hiyo ilikuwa 2017.
Now just wait to 2018.
Sasa subirini tu 2018.
It's got to get better.
Ni lazima iwe bora zaidi.
It's got to get better.
Haina budi kuwa bora zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We might not only hear the rapture tonight, maybe we'll go in the rapture tonight.
Huenda tusiusikie tu unyakuo usiku wa leo, labda tutaenda kwenye unyakuo usiku wa leo.
If we stay all night, because he said he's to come between 6 and 9.
Kama tukikaa usiku kucha, kwa sababu yeye alisema yuaja kati ya saa 12 na saa 3 asubuhi.
So we just might as well stay all night. Wouldn't that be great?
Kwa hiyo tunaweza tu kukaa usiku kucha. Je, hiyo haingekuwa vizuri?
Praise the name of the Lord. In the Old Testament, in the days of Joshua, is when they were going into the promised land.
Jina la Bwana lihimidiwe. Katika Agano la Kale, katika siku za Yoshua, hapo ndipo walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi, kwamba katika wakati ule watu wao itakuwa walikuwa wamesisimkwa jinsi gani.
That at that time, how excited those people must have been. Now, Brother Branham, he talks, and we're going to talk a little bit about those types.
Naye ndugu Branham anaongea nasi, tutazungumza kidogo juu ya aina hizo, kwamba ni kwamba alisema jinsi gani watu hao walipokuwa wanajitayarisha kuingia katika nchi hiyo ya ahadi, jinsi gani watu hao watakuwa walisimkwa.
That it is that he said that those people, how that they were getting ready to go into that promised land, how excited those people must have been.
Na maanisha wamekuwa wakizunguka na kuzunguka jangwani kwa miaka 40.
I mean, they've been wandering around in the desert for 40 years, Wandering around and around and around, just going around.
Kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka, wakizunguka tu.
They had heard about this promised land.
Walikuwa wamesikia kuhusu nchi hii ya ahadi, walisikia jinsi gani itakavyokuwa na maziwa na asali na vitu hivi vyote, nao walisubiri kwa hamu kuingia, lakini wao walipaswa kufanya jambo fulani kwanza.
They heard what it was going to be like, milk and honey and all these things. They couldn't wait to get into it, but they had to do something first. They had to prove themselves.
Ilibidi wajithibitishe wenyewe, wakiondoa kizazi hicho.
They got rid of that generation. But when it came time, there was one obstacle that that prophet tells us about that stood in their way.
Lakini ilipofika wakati, kulikuwa na kikwazo kimoja ambacho nabii huyo anatuambia kukihusu, ambacho kilisimama njiani mwao.
He says that one big barrier that stood in their way.
Anasema kwamba kizuizi kimoja kikubwa kilichosimama njiani mwao, naye anasema kwamba kabla ya wao kuingia na kuuharibu mji ule na kuendelea mbele, kulikuwa ndicho kikwazo kikubwa kilichowazuia.
And he says that before that they went in and destroyed that city and went on, it was the biggest obstacle that stood in their way. He had to do something first. They had to look for a tape church.
Alitakiwa afanye jambo fulani kwanza. Walitakiwa watafute kanisa la kanda.
That's what God was looking for.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta.
Amen.
Amina.
He said that they did, that he sent his spies in there to find out if there was a tape church in there.
Alisema walifanya hivyo, aliwapeleka wapelelezi wake mle ndani ili kuona kama kulikuwa na kanisa la kanda mle, na alitakiwa aone kama kuna mmoja aliyewasaidia wao, na kwa hivyo wakagundua ya kwamba kulikuwa na kanisa la kanda mle ndani, na kila mtu aliyeingia ndani ya kanisa hilo na kuamini neno hilo, yeye alimwokoa, na kila kitu kingine alikiangamiza.
And he had to find out if there is one, he had saved them. And so they found out that there was a tape church in there. And everybody that came inside of that church and believed that word, he saved. And everything else he destroyed. Well, now in this time, he's come again looking for a tape church.
Vema, sasa katika wakati huu yeye amekuja tena akitafuta kanisa la kanda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. And we're excited.
Amina. Tumesisimkwa, tunaenda kwenye nchi ya ahadi.
We're going to a promised land. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Father has confirmed to us in this 2017 exactly who we are.
Baba ametuthibitishia katika mwaka huu 2017 hasa kuwa sisi ni nani.
It's become more and more real to us.
Imekuwa halisi zaidi na zaidi kwetu.
It's become that we've talked about how it goes from inside of your mind where it goes down inside of your heart.
Imekuwa kwamba tumezungumza juu ya jinsi inavyotoka ndani ya akili yako ambako inashuka ndani ya moyo wako.
Do you feel that way?
Je, unajihisi hivyo?
I'm so happy for that.
Nafurahi sana kwa hilo.
But we were just talking in the office a few minutes ago that it's such a paradox that I feel so high, but the devil is beating me up trying to so low.
Lakini tulikuwa tunazungumza tu ofisini dakika chache zilizopita kwamba ni kuwa ni kitendawili kweli kweli, kwamba ninajisikia niko juu sana, lakini shetani amenitwanga akijaribu kunishusha chini.
Is anybody else feeling that out there?
Je, kuna mtu mwingine yeyote anayejisikia hivyo huko nje?
We talked about, I don't think the battles that I've been going through, and it reminds me of what Brother Branham said.
Tulizungumza juu ya sidhani vita ambavyo nimekuwa mimi nikipitia, nalo linanikumbusha yale ndugu Branham aliyosema.
He said that when darkness is pushing against light, he says that's when it becomes the very darkest.
Alisema hapo ni wakati giza linaposhindana na nuru. Anasema hapo ndipo inapokuwa giza zaidi.
And when the sun, right before it comes up, right before the coming of the Lord, that's when that light, that darkness is pushing against light.
Na wakati jua kabla halijachomoza, kabla tu ya kuja kwa Bwana, hapo ndipo nuru hiyo, giza hilo linapopambana na nuru.
And I believe that's the time that we're living in.
Nami naamini huo ndio wakati tunaoishi.
But the bride, what has happened to us?
Lakini bibi harusi, hili ndilo limetupata, tumeuishwa.
We have been quickened. Oh, I love that word.
Lo, nalipenda neno hilo.
And we've been quickened by what?
Nasi tumeuishwa na nini?
By the stimulation, by revelation of the manifestation of the Son of Man again in our day.
Kwa changamko la ufunuo wa kudhihirishwa kwa mwana wa Adamu tena katika siku yetu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
That is the revelation.
Huo ndio ufunuo.
That is Hebrews 13:8.
Hiyo ni Waebrania 13:8. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kutambua ili kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
That is what we must recognize to be the bride of Jesus Christ. That is the true evidence of the Holy Spirit.
Hilo ndilo thibitisho la kweli la Roho Mtakatifu.
That's what he said, is to recognize it in our day.
Hilo ndilo yeye alilosema, ni kulitambua hilo katika siku yetu.
He said, that's fine. You have to recognize it then, what Jesus did for you.
Alisema hiyo ni sawa, inabidi utambue basi kila ambacho Yesu alichokutendea, huna budi kutambua hilo, lakini anasema anakutaka uniamini mimi.
You have to recognize that. But he says, he wants you to believe me. I wish I'd put out that quote, but that's what Brother Branham said.
Natamani iweke nukuu hiyo, lakini hivyo ndivyo ndugu Branham alivyosema.
It truly is.
Hilo ni kweli.
God made flesh among us.
Mungu aliyefanyika mwili miongoni mwetu.
But then he revealed something else.
Lakini kisha akafunua jambo lingine.
God made flesh in us.
Mungu aliyefanyika mwili ndani yetu.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. We are his bride.
Sisi ni bibi harusi wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
How do we do that?
Tulilifanyaje hilo?
And you do that, he says, by putting no leaven in it.
Nawe unalifanyaje? Anasema kwa kutokuweka chachu yoyote ndani yake.
He says, don't you add no leaven to it.
Anasema usiongeze chachu yoyote kwenye hilo.
He said, you say exactly what I said.
Alisema wewe sema hasa tu yale niliyosema.
And he says, what it does?
Naye anasema hilo linafanya nini?
It brings the fullness of the Godhead bodily amongst the bride of Jesus Christ.
Linaleta utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili miongoni mwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
The fullness of the Godhead bodily.
Utimilifu wa uungu kwa jinsi ya mwili. Ni sawa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Praise the Lord. Amen.
Amina. Mwaweza kuketi. Hilo ndilo linaloufanya mwaka wa 2017 na pale tulipo sasa hivi kuwa mkuu zaidi, ni kwa sababu hilo lilichomolewa, lakini ufunuo sasa unafunuliwa zaidi.
That's what even makes 2017 and what we are now even the greater is because that was brought forward, but the revelation is now being revealed more.
It's for to see, because if it would have happened, the rapture would have been gone.
Inastahili kuona, kwa sababu kama hilo lingekwisha tokea, unyakuo ungekwisha pita, lakini ni sasa.
But it's now. It had to be spoke, but now it's been revealed.
Lilitakiwa hilo linenwe, lakini sasa linafunuliwa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. We have the revelation that God has only got one provided place of worship.
Tunao ufunuo kwamba Mungu ana mahali pamoja tu palipowekwa pa kuabudia.
Amen.
Amina.
That's what he told us.
Ndivyo alivyotuambia.
He told the bride what we must do.
Alimwambia bibi harusi kile tunachopaswa kufanya.
He's told us over and over what we must do.
Ametuambia tena na tena na tena kile tunachopaswa kufanya.
In the last service that we were together, he says, but remember, when you leave here, start moving out of the shuck now.
Katika ibada ya mwisho ile tuliyokuwa pamoja, anasema, lakini kumbukeni, mnapoondoka hapa, anzeni kutoka kwenye kapi sasa, mnaingia kwenye punje.
You're going into the grain. Praise the Lord. He was talking back there in 1965, telling me, now you're leaving that now.
Bwana asifiwe. Alikuwa akizungumza huko nyuma mwaka wa 1965 akiniambia mimi, sasa unaliacha hilo, sasa unatoka kwenye hilo.
You're coming out of that. What must we do then? Lay in the presence of the Son.
Tunapaswa kufanya nini basi? Kaeni katika uwepo wa Mwana.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't add what I've said.
Msiongeze yale nimesema, msiondoe yale nimesema, kwa sababu ninazungumza ukweli kadiri ni ujuavyo, kama vile Baba alivyonipa.
Don't take away from what I've said. Because I speak the truth as far as I know it. As the Father has given it to me, see, don't add to it.
Mnaona, msiongeze kwake, semeni tu yale niliyosema.
Just say what I said. Amen.
Amina.
And there's only one way to do that, folks.
Kuna njia moja tu ya kulifanya jambo hilo, enyi jamaa.
Only one way of doing that.
Njia moja tu ya kulifanya hilo. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Glory to God.
Mungu atukuzwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
That is by only listening to this message.
Hiyo ni kwa kusikiliza tu ujumbe huu, kwa sababu yeye alituambia kuhusu watiwa mafuta katika wakati wa mwisho, na mimi najua hilo lina utata na haimaanishi kuwa ninawapinga wahudumu ama hizo huduma, lakini hakulazimu isikie sauti hiyo wewe mwenyewe.
Because he told us about the anointed ones at the end time. And I know that's controversial, and it doesn't mean I'm against ministers or ministries, but you've got to hear the voice yourself. He says, because that genuine anointing, it's a genuine anointing.
Anasema kwa sababu huo ndio upako wa kweli, ndio upako wa kweli.
I ain't taking a chance with my destination, my eternity.
Sitaki kuubahatisha kikomo changu, umilele wangu, ninapaswa kuisikia hiyo.
I got to hear it.
Mungu ashukuriwe, yeye alizihifadhi hizo kanda.
Thank God he stored up them tapes. Amen.
Amina. Woo!
Praise the name of
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He said the word comes to who?
Alisema neno humjia nani? Humjia nabii.
It comes to the prophet. And he said he is a reflector of God's word.
Na anasema yeye ndiye mwakisi wa neno la Mungu.
He can't say his thoughts.
Hawezi kusema mawazo yake, anaweza tu kunena yale ambayo Mungu anayofunua.
He can only speak what God reveals. We're listening to what God has revealed, not the thoughts of a man, the thoughts of God himself, speaking to the bride of Jesus Christ.
Sisi tunasikiliza yale Mungu aliyoyafunua, sio mawazo ya mwanadamu, ni mawazo ya Mungu mwenyewe akizungumza na bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
This is the end.
Huu ndiyo mwisho.
We're in the end.
Tuko mwisho.
We're in the end.
Tuko mwishoni.
It's done. It's finished.
Imekwisha, imemalizika.
Brother Branham says people come up to him and says, no, you don't say that.
Ndugu Branham anasema watu wanamjia, anasema usiseme hivyo, hilo linatisha watu.
It scares people. He goes, not the bride.
Kasema si bibi harusi, uogopi kama uko tayari.
Now, if you're ready, it's like, come, Lord Jesus.
Inakuwa njoo Bwana Yesu, njoo, tumemaliza.
Come, we're done.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. The wheat has come back to the wheat again.
Ngano imeirudia ngano tena.
The wheat has come back to its grain.
Ngano imeirudia punje yake tena.
The shuck has pulled away from it.
Ganda limeachana nayo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And when the wheat must lay in the presence of the sun to be ripened.
Nayo ngano haina budi kukaa kwenye uwepo wa jua ipate kuivishwa. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nabii huyo anatuambia kitu gani tunachopaswa kufanya ili tupate kuivishwa.
So once again, that prophet tells us what we must do in order to be ripened. Set in the presence of the sun.
Alisema kukaa kwenye uwepo wa jua, huo ni ujumbe huu, na hilo ndilo linalomuivisha bibi harusi wa Yesu Kristo.
That is this message. And that's what's ripening the bride of Jesus Christ. It has to be constantly inside, listening constantly to that word.
Linapaswa kuwa ndani wakati wote, kulisikiliza daima neno hilo. Hilo ndilo tu linalopaswa kuwa haja yetu ya kitu kingine chochote.
That should be only our desire of anything else, nothing else that we should want, but to be sitting in the presence of the Son in this word, trying to get closer to the Lord.
Hakuna kitu kingine tunachopaswa kukitaka bali kukaa katika uwepo wa jua katika neno hili, kujaribu kumkaribia Bwana.
Is that your desire of your heart tonight?
Je, hiyo ndiyo haja ya moyo wako usiku wa leo?
That's what will bring on the bride of Jesus Christ.
Hilo ndilo litakalomleta bibi harusi wa Yesu Kristo.
What is the presence of the Son?
Uwepo wa jua ni nini?
It's the manifested word for our day.
Ni neno lililodhihirishwa la siku yetu. Huko ni kurudi kwenye ufunuo huo.
That's back to that revelation.
Hivyo ndivyo ufunuo huo ulivyo.
That's what that revelation is. Once you see that revelation and you got it, then when you're sitting in the presence of the Son, then you do become ripe.
Mara unapouona ufunuo huo nawe ukaupata, kisha unapoketi kwenye uwepo wa jua, ndipo unapoivishwa.
When the lion roars, everything shuts up.
Simba akinguruma, kila kitu unyamaza. Ndiyo maana alisema neno hilo humjia nabii huyo.
That's why he said that word comes to that prophet. Are we listening to different voices?
Je, tunazisikiliza sauti tofauti?
Are we listening to a different ministry that's going to bring us out?
Je, tunaisikiliza huduma tofauti kuwa ndiyo itakayotutoa?
He said God deals with one.
Alisema Mungu hushughulika na mmoja mmoja.
One. He's always tells us, he goes, God can't change.
Yeye daima anasema, anaendelea, Mungu hawezi kubadilika, hawezi kufanya hivyo.
He can't do it. There's one leader. That's this Holy Spirit.
Kuna kiongozi mmoja, huyo ni Roho Mtakatifu huyu.
He said the Holy Spirit was the prophet of this day.
Yeye alisema Roho Mtakatifu alikuwa ndiye nabii wa siku hii.
Amen.
Amina,
Amen.
amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What a revelation.
Tunao ufunuo.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi. Samahani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Now the prophet told us that he said that in the Old Testament, he said it was a type, like it was with Joshua.
Sasa nabii alituambia kwamba, alisema kwamba katika Agano la Kale, alisema ilikuwa ni mfano kama ilivyokuwa kwa Yoshua.
He says going into the promised land.
Anasema kwenda katika nchi ya ahadi. Alisema ya kwamba huo ulikuwa ni mfano, kivuli.
He said that that was a type, a shadow. And Brother Branham taught us in types and shadows.
Naye ndugu Branham alitufundisha kwa mifano na vivuli.
He did.
Alifanya hivyo.
God's prophet. He says, that's what I use is to go back.
Nabii wa Mungu anasema hiyo ndiyo ninayotumia, ni kurudi nyuma.
He says, you should use. He says, some of them say you shouldn't even go to the Old Testament.
Anasema unapaswa kutumia. Alisema baadhi yao wanasema hata usiende kwenye Agano la Kale.
He says, it's a foreshadow of what's to take place.
Yeye anasema ni kielelezo cha yale yatakayotukia.
Is that what he said?
Je, ndivyo alivyosema?
He said, that's what's going to take place, that we look at it.
Alisema hicho ndicho kitakachotukia, kwamba tukiangalie.
And if we go back in that, he said it's the positive becomes the negative.
Na kama tukirudi katika hilo, alisema ni chanya inakuwa hasi, lakini inatuambia kile kitakachotukia huko.
But it tells us what happens there. He said, even with ourselves, we should see ourselves in the Scripture, who we are.
Alisema hata kwetu sisi wenyewe tunapaswa kujiona wenyewe katika maandiko sisi ni nani. Alisema unapaswa kujua wewe ni nani kwa maandiko.
He said, you should know who you are by the Scripture. He said, because you would do the same thing now as you would do back then.
Alisema kwa sababu ungelifanya jambo lile lile sasa hivi kama ambavyo ungefanya wakati ule.
If you'd stick up, it's like, hey, Moses, and you ain't the only one.
Kama ungeshikilia, ewe Musa, ewe sisi mtu pekee, au chochote ambacho ingekuwa.
Or whatever it would be.
Anasema unapaswa kujitambua wewe ni nani katika hilo neno, na anasema lazima iwe.
He says, you got to recognize who you are in that word. He says it has to be. So I want to go back.
Kwa hivyo nataka kurudi huko nyuma, ninataka kuzungumza sekunde moja tu kuhusu Sulemani aliyechaguliwa kulijenga hekalu.
I want to talk just a second about Solomon chosen to build the temple. God had chose Solomon to build that temple.
Mungu alikuwa amemchagua Sulemani kulijenga hekalu hilo.
He told David, Solomon's going to build that temple.
Alimwambia Daudi, Sulemani atalijenga hekalu hilo.
And he says that he told him, he says, I've got to have a resting place.
Naye anasema kwamba alimwambia, anasema sina budi kuwa na mahali pa kupumzika.
He says that was supposed to be for that Ark of the Covenant to go into, that it never did.
Anasema hiyo ilipaswa kuwa kwa ajili ya sanduku hilo la agano kuingia ndani yake, kwamba halikufanyika hivyo.
David wanted to build it. He wanted to build a place, a resting place for the Ark of the Covenant.
Daudi alitaka kulijenga, alitaka kujenga mahali pa kupumzikia sanduku la agano.
And he gave King Solomon everything that he had need of.
Naye akampa Mfalme Sulemani kila kitu alichokihitaji.
David did.
Daudi alimpa.
We all know the story.
Sote tunajua hadithi hiyo.
He gave him everything that he had need of.
Alimpa kila kitu alichokihitaji.
That's what's so wonderful.
Hilo ndilo jambo la ajabu kweli kweli, kwamba alimwambia alipomwita ndani, naye akamwambia, anasema sasa njoo hapa Sulemani.
That he told him when he called him in and he told him, he says, now, come here, Solomon. He says, here's the gold.
Anasema hii hapa dhahabu, sasa hii hapa fedha, sasa haya hapa mawe, hizi hapa mbao, hiki hapa kila kitu utakachokihitaji.
Now, here's the silver. Now, here's the stone. Here's the wood. Here's everything you have to need of. He says, here's everything that you have to need of to build this temple.
Anasema hiki hapa kila kitu utakachokihitaji kulijenga hekalu hili.
He's left nothing undone.
Hakukiacha chochote.
And then he said that he gave him what was called a pattern.
Na kisha akasema kwamba alimpa kile kilichoitwa mchoro.
You know what a pattern is?
Unajua mchoro ni nini?
It's the blueprint.
Ni ramani.
Amen.
Amina.
He said, now here's the blueprint, Solomon.
Alisema sasa hii hapa ramani Sulemani.
He says, build that temple according to this blueprint.
Anasema lijenge hekalu hilo kulingana na ramani hii.
He says, here's the porch.
Anasema huu hapa ni ukumbi, hiki hapa ni chumba cha juu, hiki hapa ni patakatifu pa patakatifu, huu hapa ni ua wa nje, hili hapa ni hiki, hili hapa ni hili, hili hapa ni lile, hili hapa ni hiki.
Here's the upper chamber. Here's the Holy of Holies. Here's the outer court. Here's this. Here's this. Here's that. Here's this. Here's everything, Solomon. Here it is.
Haya hapa kila kitu Sulemani.
Build the temple according to this blueprint.
Haya hapa, lijenge hekalu kulingana na ramani hii.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Oh, amen.
Amina.
Hey, you see it.
Mweza kuketi.
So what Solomon do next?
Kwa hivyo Sulemani akafanya nini baada ya hapo?
He assembled everybody together.
Yeye aliwakusanya watu wote pamoja.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Now this word is the only thing that can do that.
Sasa neno hili ndilo jambo pekee linaloweza kufanya hivyo.
That's the only thing that can assemble everybody together to bring them in.
Hilo ndilo jambo pekee linaloweza kuwakusanya watu wote pamoja ili kuwaingiza ndani.
Those people were pretty excited.
Watu wao walikuwa wameisisimkwa sana.
They've been working on this temple for a long time, building it and everything, but they had a blueprint to go by.
Wamekuwa wakifanya kazi ya hekalu hili kwa muda mrefu, kulijenga na kila kitu. Lakini walikuwa na ramani ya kwenda nayo, walikuwa na kila kitu cha kwenda nacho, kila kitu wanachohitaji kilikuwa papo hapo.
They had everything to go by. Everything that they had need of was right there. So it was, the day had finally arrived.
Kwa hivyo hatimaye siku yenyewe ilikuwa imewadia.
So he called everybody together.
Kwa hivyo yeye akawaita watu wote pamoja.
It was time.
Ulikuwa ndio wakati wenyewe, ulikuwa ni wakati wa lile sanduku la agano kuingia mahali pake pa kupumzikia, mahali palipojengewa.
It was time for that Ark of the Covenant to go into its resting place, the place that had been built. So it says here in 1 Kings chapter 8, we'll start with verse 5.
Ndivyo inavyosema hapa katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
And it says, and King Solomon and all the congregation of Israel that were assembled unto him were with him before the ark, sacrificing sheep and oxen that could not be told nor numbered for the multitude.
Tutaanza na mstari wa 5. Nayo inasema, Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli walikutanika kwake, walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa wengi.
Wow, that's a festival going on.
Lo, hilo ni tamasha linaloendelea.
The people were excited.
Watu walisisimkwa.
There were so many sheep, so many oxen that were being sacrificed because here come the Ark of the Covenant going in its resting place, going into the Holy of Holies, the temple that had been built.
Kulikuwa na kondoo wengi sana, ng'ombe wengi sana waliokuwa wakitolewa dhabihu, kwa sababu hili hapa linakuja sanduku la agano likienda mahali pake pa kupumzika, likiingia patakatifu pa patakatifu, hekalu lililokuwa limejengwa.
The people were so excited. They were under such anticipation.
Watu walichangamshwa sana, walikuwa chini ya matarajio ya namna yake.
Can you imagine being Can you imagine being there on that day, seeing that happen?
Je, unaweza kuwazia ukiwepo pale siku ile kuliona jambo lililotukia, kulingojea lile sanduku la agano?
Waiting for that Ark of the Covenant? Most people had never even seen the Ark of the Covenant.
Watu wengi walikuwa hawajawahi hata kuliona sanduku la agano, hawakuwa hata wameingia mle ndani, kwa sababu lingekuja mbele yao.
They hadn't even been into it, because it was going to come right before them. They were all going to see with their eyes this Ark of the Covenant that they had heard about for all eternity, years and years and years.
Wote walikuwa wanakwenda kuliona kwa macho yao sanduku hili la agano ambalo wamesikia habari zake kwa mamia yote ya miaka na miaka na miaka. Basi yeye akawakusanya wote pamoja, nao walikuwa wakitoa dhabihu, walikuwa na yubile.
So he brought them all together and they were sacrificing. They were having a jubilee. And the priest brought in the Ark of the Covenant of the Lord unto his place, unto the oracles of the house, to the most holy place, even under the wings of the cherubim.
Nao makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba, patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi.
For the cherubim spread forth their two wings over the place of the ark, and the cherubims covered the ark and the staves thereof above.
Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko kuko huko hata leo.
And they drew out the staves that were at the end, and the staves were seen out into the holy place before the oracles, and they were not seen without, and they are unto this day. So here the people are watching, and here comes the Ark of the Covenant.
Kwa hiyo hawa hapa watu wakitazama, nalo hili hapa linakuja sanduku la agano, wanaliona, nalo hili hapa linapita kando yao, nao wanalileta ndani makuhani, mahali patakatifu pa patakatifu.
They get to see it, and here it walks by with them, and they bring it in, the priest, to the Holy of Holy Places. They brought it into its final resting place to where it was going to be.
Wakalileta katika mahali pake pa kupumzikia, mahali litakapokuwa, wakaingia ndani na kulikalisha chini.
They came in and they set it down. And when they set it down, then they took the staves out of it.
Nao walipolikalisha chini, wakaichukua ile miti iliyolibeba sanduku hilo, wakaipeleka mahali pake pa kupumzikia.
They carried the ark. They carried it into its resting place.
Kisha nini kilitokea?
Then what happened? It says, and they drew out the staves, and the ends of the staves were seen out in the holy place before the oracles, and they were not seen without, and they were unto this day.
Inasema, na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko huko hata leo.
There was nothing in the ark save the two tablets of stone which Moses put there in Horeb.
Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu.
The only thing that was in that ark was the word of God that was given to Moses.
Kitu pekee kilichokuwa ndani ya sanduku hilo ilikuwa ni neno la Mungu alilopewa Musa.
It was Moses' tablets that was inside of that ark.
Zilikuwa ni tableti za Musa ndizo zilizokuwa ndani ya sanduku hilo.
Amen?
Amina.
Nothing else was inside of there.
Hakukuwa na kitu kingine chochote ndani yake.
How important is the word that it says here?
Ni jinsi gani neno hilo lilivyo muhimu linalosemwa hapa?
It mentions Moses' name.
Linataja jina la Musa. Kwa nini haikusema tu tableti zenye amri 10 zilikuwa humo?
Why didn't it just say the tablets with the Ten Commandments were on it? It was the tablets that Moses had.
Zilikuwa ni tableti ambazo Musa alikuwa nazo. Hilo ndilo lililoingia patakatifu pa patakatifu, ni neno lililokuwa limetolewa kwa huyo nabii na mjumbe ili kuwakomboa watu, ndilo lililoingia patakatifu pa patakatifu.
That's what went into the Holy of Holies, is the word that had been given to that prophet messenger to deliver the people, went into the Holy of Holies. Oh.
Ha! Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. So is this message.
Kwa hivyo ni ujumbe huu.
Amen.
Amina.
And it says, when the Lord made his covenant with the children of Israel when they came out of the land of Egypt.
Nayo yasema, Bwana alipofanya agano lake na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri, na ikawa ndipo jambo fulani likatukia.
And it came to pass, then something happened. They put the ark inside of the Holy of Holies.
Waliliweka lile sanduku ndani ya patakatifu pa patakatifu.
They pulled out the staves.
Walichomoa ile miti, wakaanza kutoka nje.
They start coming out. And it come to pass when the priests were coming out of the holy place that the cloud filled the house of the Lord.
Ikawa makuhani walipokuwa wakitoka katika patakatifu, lile wingu likaijaza nyumba ya Bwana.
Oh, God was blessed.
Lu! Mungu alibarikiwa.
He had reached his place where he needed to be at, inside of the Holy of Holies.
Alikuwa amefika mahali pake ambapo alipohitaji kuwa ndani ya patakatifu pa patakatifu.
And when they come out of that holy place, the whole place, a big cloud filled the whole area, the presence of Almighty God.
Na walipotoka katika mahali patakatifu, mahali pote wingu kubwa lilipajaza mahali hapo pote, uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kisha jambo lingine likatukia.
Then something else happened. So that the priests could not stand to minister because of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of the Lord.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo hakuna kitu kingeweza kuzungumza, hakuna kitu kingeweza kuhudumu, hakuna kitu kingeweza kusema chochote, kwa sababu lilikuwa limefika mahali pake pa kupumzika.
So nothing could speak, nothing could minister, nothing could say anything, because it had reached its resting place. The cloud filled everything.
Wingu lilijaza kila kitu, kila kitu kilinyamaza, kwa sababu lilikuwa limefika mahali pake.
Everything shut up because it had reached its place. But he said, now that temple was made with hands, made by man, and it is destroyed.
Lakini akasema sasa hekalu hilo lilijengwa kwa mikono na watu, nalo liliharibiwa.
It was completely destroyed.
Hilo liliharibiwa kabisa. Lakini yeye anasema, nitalifanya hekalu jipya, nitafanya mahali pa mwisho pa kupumzikia, mahali ambapo nitakaa, napo patakuwa ni neno juu ya neno juu ya neno.
But he says, I'll make a new temple. I'll make a final resting place, a place where I will dwell. And it will be word upon word upon word. It will be the bride of Jesus Christ.
Itakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
They will be the final ones.
Watakuwa ndio wa mwisho.
I'm looking at them right now.
Ninawaangalia sasa hivi, patakatifu pa patakatifu, mahali pa mwisho pa Roho Mtakatifu kupumzikia wewe.
The Holy of Holies. The final resting place of the Holy Spirit. You. Amen. We are Entering into the Holy of Holies.
Amina. Unaingia patakatifu pa patakatifu. Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In that day, but in this day, this day he did not give us gold.
Katika siku ile, lakini katika siku hii, siku hii yeye hakutupatia dhahabu, hakutupatia fedha, hakutupatia chuma, hakutupa mbao.
He did not give us silver. He did not give us iron. He did not give us wood. He gave us Malachi 4.
Yeye alitupatia sisi Malaki 4.
He gave us the absolute.
Alitupatia yakini, alitupatia ile ishara,
He gave us the token. He gave us the stature of a perfect man.
alitupatia kimo cha mtu mkamilifu.
And he said, here's the word, build it.
Naye akasema, hili hapa neno, ijenge.
Go by the blueprint.
Nenda kwa ramani, sema ninayosema, kaa katika neno hilo, usibadilishe nukta wala yodi.
Say what I say. Stay in that word. Don't change a jot or tittle. That will build that statue of the perfect man.
Hilo litakijenga kile kimo cha mtu mkamilifu, na hapo ndipo mahali pekee ambapo huyo Roho Mtakatifu anaweza kuingia, patakatifu pa patakatifu.
And that is the only place that that Holy Spirit can enter into of the Holy of Holies. The lion is roared.
Simba amenguruma, kila kitu kinanyamaza tunapolisikiliza neno hilo.
Everything shuts up when we listen to that word. Are you happy to be one of them tonight?
Je, unayo furaha kuwa mmoja wao usiku wa leo? Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Let us just bow our heads.
Hebu na tuvinamishe vichwa vyetu.
How wonderful is your word, Lord, that you confirm to us over and over again
Jinsi gani neno lako lilivyo la ajabu Bwana, ambapo unatuthibitishia tena na tena
who you are, who you sent, and then, Lord, who we are.
wewe ni nani, yule wewe uliyemtuma, na kisha Bwana sisi ni nani.
Lord, how great thou art.
Bwana, jinsi gani wewe ulivyo mkuu,
Your name above all names, Lord.
jina lako lipitalo majina yote Bwana.
You give us a perfect message.
Unatupa ujumbe mkamilifu.
You picked your messenger.
Ulimchagua mjumbe wako, ulimchagua bibi harusi wako, ulituchagua sisi, ulituoa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na kisha ukatuahidi Bwana kwamba ungekuja kutuchukua Bwana, kuingia, kuitwa tutoke.
You picked your bride. You picked us. You married us before the foundation of the world. And then you promised us, Lord, that you were going to come for us, Lord, to enter in, to be called up. You give us a blueprint to go by.
Unatupa ramani ya kupitia.
Stay with the word.
Dumuni na neno, semeni tu yale nisemayo.
Only say what I say. And here's your people that have the revelation of that.
Nao hawa hapa watu wako walio na ufunuo wa hilo.
It's in our hearts, Lord.
Liko mioyoni mwetu Bwana.
We do feel the dawn
Tunakuhisi kule kupambazuka kukija.
coming. The darkness is here and it's pushing.
Giza liko hapa nalo linasukuma, lakini mkuu ni yeye aliye ndani yetu.
But greater is he that is in us. Lord, may we realize tonight more than ever, Lord, that we are your children.
Bwana, jalia tutambue usiku wa leo kuliko siku yoyote Bwana, kwamba sisi ni watoto wako, na kwamba Bwana tunapoomba jambo fulani tunaliamini kwa mioyo yetu yote.
And that, Lord, when we ask for something, we believe it with all of our heart. It's not us, it's you speaking through us.
Sio sisi, ni wewe unayezungumza kupitia sisi.
We want your thoughts, not our thoughts.
Tunayataka mawazo yako, sio mawazo yetu.
Help your bride, Lord.
Msaidie bibi harusi wako Bwana.
We want to thank you, Lord, for what you did for us in this past year, Lord.
Tunataka kukushukuru Bwana kwa yale uliyotutendea katika mwaka huu uliopita Bwana.
What a blessing you have been to the bride of Jesus Christ around the world.
Umekuwa baraka iliyoje kwa bibi harusi wa Yesu Kristo ulimwenguni kote. Kweli Bwana, tunaamini kwamba sisi si watu wale wale tuliokuwa mwaka mmoja uliopita.
Truly, Lord, we believe that we're not the same people that we were 1 year ago. We're so grateful of that, Lord.
Tunakushukuru sana kwa hilo Bwana.
We can't express that in words.
Hatuwezi kulieleza hilo kwa maneno,
But Lord, we see it as a reality to the bride.
lakini Bwana tunaliona ni halisi kwa bibi harusi.
Our hearts are filled with joy.
Mioyo yetu imejawa furaha.
How proud you must be as I look across your bride here and think of your bride that's listening in across this telephone hookup.
Unajivunia jinsi gani huku ninapowatazama bibi harusi wako hapa na kuwazia bibi harusi wako ambaye anasikiliza katika mawasiliano haya ya simu.
That, Lord, love you with all their heart, Lord.
Bwana, hao wanaokupenda kwa mioyo yao yote Bwana, wabariki, waimarishe, watie moyo Bwana, wafahamishe ni kiasi gani unawapenda Bwana.
Bless them. Strengthen them. Encourage them, Lord. Let them know how much that you love them, Lord. Hold them in your arms.
Washike mikononi mwako,
Let them feel your presence, Lord.
jalia wauhisi uwepo wako Bwana.
Let this be such a night, Lord.
Jalia uwe usiku wa aina yake Bwana.
Lord, as you come down and you tell us about that great rapture that's going to take place, may there not be a one that's missing, Lord Jesus.
Bwana, unaposhuka na kutuambia kuhusu huo unyakuo mkuu unaoenda kutukia, asiwepo hata mmoja anayekosa Bwana Yesu.
Take us into your presence, Lord Jesus, as we bring these requests before you, Lord.
Tupeleke katika uwepo wako Bwana Yesu, tunapoyaleta maombi haya mbele zako Bwana. Na ikiwa unalo hitaji, ikiwa kuna kitu ambacho kimo moyoni mwako ambacho unachokitaka, je, ungeifanya ijulikane kwake?
And if you have a need, if there's something that's on your heart that you want, would you make it known to him? Just lift up your hand and say, Lord, you know what's underneath of my hand.
Na uinue tu mkono wako, sema, Bwana, unajua kilicho chini ya mkono wangu.
And Lord, for all of us, we say to be more like you, Lord.
Na Bwana, kwetu sote tunasema tufanane nawe zaidi Bwana.
Lord, make this year that we're just so much more like you, Lord.
Bwana, fanya mwaka huu kwamba tufanane nawe zaidi Bwana.
Take everything away that's not like you, all in our thoughts and our actions and everything, Lord, that will be just like you, Lord.
Ondoa kila kitu kisichofanana na wewe, yote yaliyo katika mawazo yetu na matendo yetu na kila kitu Bwana, kwamba tufanane tu na wewe Bwana.
A true representation of sons and daughters of God, Lord.
Uwakilishi wa kweli wa wana na binti za Mungu Bwana.
Let us love one another.
Hebu na tupendane moja kwa mwingine, hebu na tuombeane moja kwa mwingine, hebu tushikamane moja kwa mwingine katika maombi.
Let us pray for one another. Let us hold one another up in prayer. Let us not criticize, but to uplift and pray and believe and believe What we ask that we can have as you take us in to that holy of holy places, Lord Jesus.
Hebu tusikosoe, bali tuinuane na kuomba na kuamini na kuamini tukakipokee kile tutakachoomba wakati unapotuingiza katika patakatifu pa patakatifu, Bwana Yesu. Niingize patakatifu pa patakatifu, niingize kwa damu ya mwana-kondoo, niingize patakatifu pa patakatifu, twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa. Twaka lako la moto, twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa. Niingize, niingize patakatifu pa patakatifu, niingize kwa damu ya mwana-kondoo, niingize patakatifu pa patakatifu, twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa. Twaka lako la moto, twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa.
Amen.
Tuombe.
Father, we just bow our heads before you this evening.
Baba, tunavinamisha vichwa vyetu mbele zako jioni ya leo.
Lord,
Bwana,
thank you so much for your great love to us.
asante sana kwa upendo wako mkuu kwetu.
Lord, thank you for what you did for us on Calvary, Lord.
Bwana, asante kwa ulichotutendea pale Kalvari, Bwana.
And Lord, thank you for this great message and this message.
Na Bwana, asante kwa ujumbe huu mkuu na huyu mjumbe. Bwana, ninapo wazia akili yangu inarudi nyuma huko wakati ndugu Branham alipobadilishwa kule ng'ambo ya pili.
And Lord, I think of my mind goes back to when Brother Branham was translated over on the other side. Lord, we put him on a high place over there.
Bwana, tulimweka mahali pa juu pale, naye Bwana alituambia kila kitu kuhusu hilo, na sisi tunalijua hilo Bwana.
And Lord, he told us all about that, and we are versed in it, Lord. But what's so outstanding to me tonight is that we said we're resting on it.
Lakini kisicho na mfano kwangu mimi usiku wa leo ni kwamba tulisema tunalitegemea jambo hilo, nasi Bwana hakika tunalitegemea kila neno ambalo nabii huyo alilolisema.
And Lord, truly we are resting on every word that prophet said. And then, Lord, what also comes to my mind is that we said, Brother Branham, if you had not went, we would not be here.
Na kisha Bwana, kinachonijia pia mawazoni mwangu ni kwamba tulisema, ndugu Branham, kama usingalikwenda tusingekuwa hapa. Na Bwana, asante kwa kumtuma, asante kwa ujumbe huo, asante kwa mjumbe Bwana.
And Lord, thank you for sending him. Thank you for that message. Thank you for the messenger, Lord. And Lord, he came back.
Naye Bwana akarudi.
We were listening to that tape.
Tulikuwa tunaisikiliza kanda hiyo, naye akasema nilikihifadhi.
And he said, I stored. He says, how can I keep these people here?
Anasema ninawezaje kuwadumisha hawa hapa watu?
He was going out west.
Alikuwa akienda huko magharibi.
He said, how can I keep them there?
Akasema nawezaje kuwadumisha pale?
He said, so I came back and I stored in that food, cabbages and carrots and all kinds of food.
Alisema kwa hiyo nilirudi nami nikakihifadhi chakula hicho, makabechi na karoti na kila aina ya chakula.
He says, looking on this.
Anasema angalieni hiki.
He said, and Lord, truly your bride, we're not on a vacation.
Alisema na Bwana, kweli bibi harusi, hatuko likizo, hatutafuti meza nyingine.
We're not looking for another table. Lord, you placed that prophet at the head of the table of the Lord's Supper table.
Bwana, wewe ulimweka nabii huyo upande wa pili wa ile meza, wa meza ya Bwana.
Lord, we're not going no place, Lord, by your grace, Lord.
Bwana, sisi hatuendi mahali popote Bwana, kwa neema yako Bwana tumeipata ile lulu ya thamani kubwa Bwana.
We found the pearl of great price, Lord. You stored up that food, Lord. It's our absolute.
Umekihifadhi chakula hicho Bwana, ni yakini yetu, ndiyo ile ishara, ni kila kitu kwetu Bwana, nasi tunaendesha juu yake Bwana.
It's the token. It's everything to us, Lord. And we're riding on it, Lord. We love you, Lord, today.
Tunakupenda wewe Bwana leo, asante kwa neno hili.
Thank you for this word. We love you with all of our heart, Lord.
Tunakupenda kwa mioyo yetu yote Bwana.
And Lord, just thinking also, Lord, that that bride was watching him, and she was just right in step.
Na Bwana, nikiwazia tu pia Bwana, yule bibi harusi alikuwa akimwangalia yeye, naye alikuwa tu akipiga hatua sahihi.
And Lord, at the end of this tape, Brother Branham said that resurrection takes place and so forth is how he described it, Lord.
Na Bwana, mwishoni mwa kanda hii, ndugu Branham alisema kwamba ufufuo unatukia na kadhalika, ndivyo alivyolielezea hilo.
He says, we'll just march right in on line.
Bwana anasema tutatembea moja kwa moja mstarini.
Oh, Lord, what an hour we're living in.
Bwana, tunaishi katika saa iliyoje, tunaishi siku iliyoje Bwana.
What a day we're living in, Lord. This is the greatest of all days.
Hii ndiyo siku kuu kuliko zote, iko papa hapa sasa hivi.
It's right here, right now. Just to think of it, just to be a part of it, Lord.
Kulifikiria hilo tu, kuwa tu sehemu ya hilo Bwana.
How great you are, your attributes, Lord.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, sifa zako Bwana, hatuwezi kukushukuru vya kutosha, hatuwezi kulieleza vya kutosha.
We can't thank you enough. We can't express it enough. We don't know how to do it, Lord, but we just love you, Lord.
Hatujui jinsi ya kulifanya hilo Bwana, lakini tunakupenda wewe tu Bwana.
That's all I know.
Hilo ndilo yote ninayojua.
And Lord, these requests, each hand, each heart, and those that are listening in, Lord, here in the greatest time of all time, you've called your bride to attention.
Na Bwana, maombi haya, kila mkono, kila moyo, na wale wanaosikiliza kwa simu Bwana, hapa katika wakati ulio mkuu wa nyakati zote, umemvutia usikivu bibi harusi wako.
They're at attention, Lord, around the world, Lord, to hear this message.
Wako makini Bwana ulimwenguni kote Bwana kusikia ujumbe huu.
Lord, bless and be with every one of their requests, Lord.
Bwana, zibariki na uwe pamoja na kila moja ya ombi lao Bwana.
Encourage them, strengthen them, Lord.
Watie moyo, watie nguvu Bwana.
We commit it to you, Lord.
Tunalikabidhi hilo kwako Bwana. Na Bwana,
And Lord, thank you for Brother Joseph, Lord.
asante kwa ndugu Joseph Bwana.
Bless and be with him and his family.
Mbariki na uwe pamoja naye na familia yake.
We thank you, Lord, for his love to us and for Brother Billy.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wake kwetu na kwa ndugu Bill. Na Bwana, mtie nguvu pia Bwana.
And Lord, strengthen him too. Lord, what a blessing they're both been to us.
Wao ni baraka iliyoje kwetu wote wawili.
And we, Lord, we cry in one heart and united to say, Lord, we love them and thank you for them.
Na sisi Bwana tunalia kwa moyo mmoja na kuungana kusema, Bwana tunawapenda na asante kwa ajili yao.
And just continue, Lord, to bless and be with them and strengthen them in every way.
Naendelea tu Bwana kuwabariki na uwe pamoja nao na uwaimarishe kwa kila njia.
Grant it, Lord, and we commit it to you.
Utujalie hilo Bwana, nasi tunalikabidhi hilo kwako, nasi tunakupenda wewe Bwana.
And we love you, Lord. And once again, we want to tell you we love you, Lord Jesus.
Na kwa mara nyingine tena tunataka kukuambia tunakupenda wewe Bwana Yesu.
We commit it now to you in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunalikabidhi kwako sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Take me to
Niingize patakatifu, patakatifu,
and take me by
niingize kwa damu ya mwana-kondoo.
oh, take me to
Niingize patakatifu, patakatifu,
the and take thy and cleanse my lips, for here I am.
twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa.
Take
Twaka lako la moto, twaka lako la moto, isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa.
thy cleanse my here I am. Take me into, take me to the holy of holies.
Niingize, niingize patakatifu, patakatifu, niingize kwa damu ya mwana-kondoo.
Take me into, take me oh, take
Niingize patakatifu, patakatifu,
to and take
twaka lako la moto isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa.
cleanse for
Twaka lako la moto, twaka lako la moto, isafishe midomo yangu, mimi huyu hapa.
take. Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
How wonderful
Ni ajabu jinsi gani kwamba Bwana aliona inafaa kwamba tukusanyike pamoja mara moja zaidi.
that it is the Lord saw fit that we could come together one more time. I'm just so thankful for what the year the Lord gave us last year and thinking of what He'll do for us.
Ninashukuru sana kwa mwaka huo ambao Bwana alitupa mwaka jana na kuwazia yale atakayotutendea, lakini ninashukuru sana kwamba ameturuhusu kuona kile yeye anachokifanya sasa hivi.
But I'm so thankful that He's allowed us to see what He's doing right now. Amen.
Amina. Na kujua kwamba yuko njiani.
And to know that He's on His way, this song has been burning in my heart is All Hail King Jesus.
Nimekuwa tu na wimbo huu ukiwaka moyoni mwangu, ni salamu Mfalme Yesu, salamu Emanueli.
All hail Emmanuel. He is the King of Kings and the Lord of Lords.
Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Bright morning star. Let's just sing that all together.
Hebu na tuimbe huo sote pamoja.
Oh,
Salamu Mfalme Yesu, salamu Emanueli. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nyota yenye kung'aa ya asubuhi, na milele yote nitamsifu. Nami nitatawala pamoja naye milele.
Yes,
Lo, salamu Mfalme Yesu, lo, salamu Imanueli. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nyota yenye kung'aa ya asubuhi, na milele yote nitamsifu. Nami nitatawala pamoja naye milele.
And we're floating down the stream of time.
Nasi tunaelea chini ya mkondo wa wakati, lakini hatuna muda mrefu wa kukaa.
We have not long to stay. Oh, the stormy clouds of darkness will turn to brightest day.
Lo, mawingu ya giza yenye dhoruba yatageuka kuwa siku angavu zaidi.
Then let us all take courage, for we're not left alone.
Basi na tujipe moyo sote, kwa maana hatujaachwa peke yetu.
Oh, the lifeboat soon is coming to gather the Jewels home.
Loboti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani.
Oh, then cheer, my brother, cheer, our trial will soon be o'er.
Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, kesi yetu itakwisha hivi karibuni.
Our loved ones we shall meet upon the golden shore.
Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu.
Oh, we're pilgrims and we're strangers here, we're seeking a city to come.
Lo, sisi ni wasafiri na si ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao.
Oh, the lifeboat soon is coming to gather the Jews.
Loboti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani.
Our gracious Heavenly Father, Lord, how thankful we are to be able to be here, Lord, and to feel your Holy Spirit, Lord.
Baba yetu mtakatifu mwenye neema, Bwana, tunashukuru jinsi gani kuweza kuwa hapa Bwana na kumhisi Roho wako Mtakatifu Bwana.
Lord, we just praise you and honor you for your provided way for us.
Bwana, tunakusifu na kumheshimu kwa ajili ya njia yako uliyotuandalia.
We ask you, Lord, to help us to grow and mature, Lord, into the true son and daughter of God that you desire us to be.
Tunakuomba Bwana utusaidie kukua na kukomaa Bwana, kuwa mwana na binti wa kweli wa Mungu ambaye wewe unatamani tuwe.
Help us, Lord, to speak your word and go forward.
Tusaidie Bwana kunena neno lako na kusonga mbele.
We pray that you bless these tithes and offerings, and Lord, they would be used to carry your work on, Lord.
Tunaomba ya kwamba uzibariki zaka hizi na matoleo, na Bwana ya kwamba zitumike kuendeleza kazi yako Bwana.
In Jesus Christ's name I pray.
Katika jina la Yesu Kristo naomba, amina.
Amen. Then cheer, then cheer, my brother, cheer, our trials will soon be o'er.
Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, eyo kesi yetu itakwisha hivi karibuni.
Oh, our loved ones we shall meet upon the golden shore.
Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu.
Oh, we're pilgrims and we're strangers here, we're seeking a city to come.
Lo, sisi ni wasafiri nasi ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao. Lo, boti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani.
Oh, the lifeboat soon is coming to gather the jewels home.
Wakati fulani shetani ananijaribu na kusema yote ni bure kwangu kujaribu kuishi maisha ya Kikristo na kutembea katika jina la Yesu.
Sometimes the devil tempts me and says it's all in vain to try to live a Christian life and walk in Jesus' name. Oh, but then we hear the Master say, I'll lend you a helping hand.
Lo, lakini basi tunamsikia Bwana akisema, nitakupa mkono kukusaidia. Lo, na kama utaniamini tu, nitakuongoza kwenye nchi hiyo.
Oh, and if you'll only trust me, I'll guide you to that land.
Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, kesi yetu itakwisha hivi karibuni.
Oh, then cheer, my brother, cheer, our trials will soon be o'er.
Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu. Lo, sisi ni wasafiri nasi ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao. Lo, boti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani. Boti okovu inakuja hivi karibuni, kwa macho ya imani ninaona. Lo, wakati inaposukoka suka majini ili kuniokoa mimi na wewe. Lo, na kutuweka salama bandarini pamoja na marafiki tunawapenda sana. Jitayarisheni, anapaza sauti nahodha. Lo, tazameni inakaribia hapa. Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, kesi yetu itakwisha hivi karibuni. Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu. Lo, sisi ni wasafiri nasi ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao. Lo, boti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani. Lo, huu sasa ndio wakati wa kupanda boti, wakati inapita. Lakini ukisimama na kungoja kwa muda mrefu utakufa milele. Kwani nauli ililipwa mara moja kwa zote, nahodha anakupa zabuni uje na upande. Boti okovu itakupeleka nyumbani salama. Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, kesi yetu itakwisha hivi karibuni. Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu. Lo, sisi ni wasafiri nasi ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao. Lo, boti okovu hivi karibuni linakuja kukusanya vito nyumbani. Lo, basi jipe moyo ndugu yangu, jipeni moyo, kesi yetu itakwisha hivi karibuni. Tutakutana na wapendwa wetu, tutakutana kwenye ufuo wa dhahabu. Lo, sisi ni wasafiri nasi ni wageni hapa, tunautafuta mji ujao. Lo, boti okovu hivi karibuni linakuja kusanya vito nyumbani. Baragumu yake Bwana wakati kipigo, wakati utakuwa umekwisha, nayo asubuhi inakuwa milele angavu na nzuri. Hapo waliokombolewa wakusanyikapo ng'ambo ya pili, nitakuwako jina kuitika. O, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina nitakuwapo. Wafu wa Kristo wafufukapo siku ile angavu isiyo na mawingu, na kushiriki utukufu wa kufufuka kwake. Kisha wateule watakusanyika nyumbani mwao ng'ambo ya mbingu, nitakuwapo jina kuitika. Na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina nitakuwapo. Saa zote na tumfanyie Bwana kazi yake tangu asubuhi hata jioni, na tuzungumze upendo wake wa ajabu na kujali kwake. Na wakati maisha yetu yakomapo na kazi yetu duniani imekwisha, nitakuwako jina kuitika. O, na majina yaitapo, na majina Yaitwapo na majina yaitwapo, kuitika jina nitakuwapo. Na asubuhi moja yenye furaha, wakati maisha yakomapo, lo, nitaruka kwenda zangu nyumbani kwetu kwenye ufuo wa mbinguni wa Mungu. Ndiyo nitaruka kwenda zangu, tutaruka zetu, ndiyo nitaruka kwenda zangu, lo utukufu, nitaruka kwenda zangu, nami sitakufa. Haleluya, hivi karibuni nitaruka kwenda zangu. Na wakati vivuli vya maisha haya vimekwisha, nitaruka kwenda zangu kama ndege kutoka kwenye vifungo vya jela, ndiyo nitaruka kwenda zangu. Oh, mimi ndiyo nitaruka kwenda zangu, lo utukufu, ndiyo nitaruka kwenda zangu, nami sitakufa. Haleluya, hivi karibuni lo nitaruka kwenda zangu. Siku chache tu za uchovu na kisha nitaruka kwenda zangu kwenye nchi ambako furaha haitakoma. Lo, nitaruka kwenda zangu. Oh, nitaruka kwenda zangu, lo utukufu, ndiyo nitaruka kwenda zangu. Oh, sitakufa. Haleluya, hivi karibuni nitaruka kwenda zangu, nitaruka kwenda zetu wa dada. Utukufu, nitaruka kwenda zangu, nami sitakufa. Haleluya, hivi karibuni lo nitaruka kwenda zangu. Wandugu, ndiyo nitaruka kwenda zangu, lo utukufu, ndiyo nitaruka kwenda zangu, nami sitakufa. Haleluya, hivi karibuni lo nitaruka kwenda zangu. Wote pamoja, ndiyo nitaruka kwenda zangu, lo utukufu, ndiyo nitaruka kwenda zangu, sitakufa. Haleluya, hivi karibuni lo nitaruka kwenda zangu. Amina.
Praise the name of
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Truly, that's
Kweli hiyo ni siku chache tu, hata usiku wa leo. Yaweza kuwa usiku wa leo.
So come, Lord.
Na uje Bwana Yesu.
We know that
Tunajua kuwa ni siku yoyote sasa. Bwana wetu anakuja.
Who's watching and
Nani anayekesha na nani anayengoja? Amina.
Let's just sing
Hebu na tuimbe wimbo huo mdogo tunapojiandaa kusikia ujumbe usiku wa leo. Ni siku yoyote sasa, Bwana wetu anakuja, atakuwa anarudi kwa ajili yako na mimi. Lo, nimekuwa nikikesha, nimekuwa nikingoja, ni siku yoyote sasa, uso wake nitauona. Ni siku yoyote tu sasa, Bwana wetu anakuja, atakuwa anarudi kwa ajili yako na mimi. Lo, nimekuwa nikikesha, nimekuwa nikingoja, ni siku Sasa uso wake nitauona. Tunapovinamisha vichwa vyetu na tuvumishe kwa utamu. Hebu na tumwimbie yeye. Amini tu, amini tu, mambo yote yanawezekana. Amini tu, amini tu, amini tu, na mambo yote yanawezekana. Amini tu.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
What a privilege and honor it is for us tonight to be assembled together to hear the message, the rapture, to build our faith because that we know that God sent a prophet and a messenger to build a new temple that he can live in.
Ni majaliwa na heshima iliyoje kwetu usiku wa leo kukusanyika pamoja ili kusikia ujumbe UNYAKUO, kuijenga imani yetu, kwa sababu tunajua kwamba Mungu alimtuma nabii na mjumbe kulijenga hekalu jipya analoweza kuishi ndani yake.
No leaven among us, just the pure word of God, making a temple for God to live and dwell in.
Hakuna chachu kati yetu, neno safi tu la Mungu, kutengeneza hekalu kwa ajili ya Mungu kuishi na kukaa ndani yake.
Let's welcome Brother Branham to the platform to bring us the message, the rapture.
Hebu na tumkaribishe ndugu Branham jukwaani atuletee ujumbe UNYAKUO. Karibu ndugu Branham.